Kocha wa timu ya taifa ya soka Harambee Stars Adel Amrouche amekitaja kikosi cha wachezaji 27 watakaoshiriki mechi ya kufuzu kwa kombe la dunia dhidi ya Namibia. Wachezaji walioteuliwa wataingia kambini siku ya Jumatatu na wanatazamiwa kupunguzwa hadi 22. Washambulizi Allan Wanga wa AFC Leopards, Jesse Were wa Tusker, Mohammed Hassan Rio wa Ulinzi Stars na Rogers Omondi wa Talanta FC ni miongoni mwa wachezaji waliojumuishwa kikosini.
Licha ya kuwa Kenya imebanduliwa nje ya timu za kufuzu kwa kombe la dunia, kocha Adel Amrouche amekitaja kikosi thabiti kukabiliana na Namibia tarehe 8 mwezi ujao. Kwa mujibu wa Amrouche, kikosi hicho kitasaidia Kenya kupanda kwenye msimamo wa FIFA. Vilevile Harambee Stars itaitumia mechi hiyo kama sehemu ya maandalizi ya michuano ya kombe ya taifa bingwa Afrika Mashariki na Kati CECAFA mwezi Novemba hapa jijini Nairobi.
My objective, principal objective is not CECAFA. You know, my principal objective is to build a team for the next African Cup.
Wachezaji wa kulipwa kikosini ni pamoja na nahodha Victor Mugubi Wanyama anayesakata soka kulipwa nchini England na timu ya Southampton, Dennis Oliech wa AC Ajaccio Ufaransa na Jamal Muhammad Oman miongoni mwa wengine.
We need the big, or the not big name, but the personality in the team, the leader in the team. For this, I preferred my youth player, Elin, with this big name.
Akizungumza wakati wa hafla ya uteuzi huo, kocha mkuu Adel Amrouche amesema kuwa Kenya itapanda kwenye jedwali la timu bora za FIFA iwapo kutakuwa na mpangilio mahususi pamoja na ufadhili wa kutosha. Aidha, Amrouche amesema kuwa angependa wachezaji wanaoshiriki ligi kuu taifa Kenya wapate uzoefu kutoka kwa wachezaji wa kulipwa. Kenya itakabana kona Namibia tarehe 8 mwezi ujao katika uwanja wa Kasarani. Baada ya sare tatu, Kenya inashikilia nafasi ya tatu kwenye kundi F kwa alama 3. Nigeria ni ya kwanza, Malawi ni ya pili, nayo Namibia ni ya tatu. Stephen Mukangai, KTN Michezo.